Pasi, mambo vipi?
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto. Yote kote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana kwenye gemu yetu nikiwa kama balozi wa Grant. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alafu nawapa pole sana ndugu zangu wakate shwale wanangu kwa matatizo waliowakuta. Kwa kweli nipo nao, naungana nao. Nawapa pole sana sana sana, janga walilopata hili ni janga kubwa, janga la kitaifa. Kwa kweli sina mengi, sana sana ni kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu majeruhi walikuwepo waendelee kuwa na afya njema tele, waendelee na shughuli zao mbele ya safari hapo kakaangu.
Leo mmeshinda goli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, lakini kocha mgumu kabisa Mecky Mexime. Unazungumziaje ushindi huu wa leo?
Kwanza ni jambo la heri, jambo la faraja kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi. Benchikha ni kocha mpya amekuja kwetu, nafikiri tumemuona tangu amekuja, ndio mechi yake ya kwanza hii, anapata matokeo ya alama 3 na magoli 3, magoli safi. Target ya ligi ndio hiyo, ukipata alama 3 kwa kweli unamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Da, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, amenifurahisha mno, amenifurahisha mno. Na ndio maana mimi ujio wake kwa kweli nimefarijika, na ndio maana nimempa jina la Baba Olof. Nimempa jina la Baba Olof Benchikha. Haya anayoyafanya ni kocha mwenye maamuzi sahihi, anakwenda kwenye nyakati sahihi. Kwa kweli ananipa faraja, ananipa faraja mno. Mzee wa mipasi milioni, naendelea, nimefarijika na furahi mno.
Ushauelewa mfumo wake kocha Benchikha?
Hana masiala na mchezo mchezo, muda wote anataka timu ikimbie, timu ishambulie, watu wagongane, chukua moja achia moja, mwachie mwenzako, ndio mfumo wake. Ni kocha ambaye kwanza akubali kufeli, na ndio maana nimempa jina la Baba Olof Benchikha. Ni kocha ambaye anajielewa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Huyu mwalimu unaona kabisa anatupeleka katika nchi sahihi, nchi ya ahadi. Wana Simba tutafurahi.
Pasi kama ngapi leo hii? Pasi milioni kama ngapi zimepigwa hapo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana. Leo pasi zilikuwa milioni 25. Pasi milioni 25 sio nyingi kivile, pasi za kawaida. Na kilichosababisha jamaa zetu walikuwepo leo wa idadi, walikuja kusoma alama zetu za nyakati, maanake bado siku 4 tucheze nao Jumanne, tutakutana nao hapo jirani Tulupaso. Kwa hiyo tulijificha ficha tukutaka kuonyesha yale makocha yetu kisawasawa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Hata Mecky yale maneno yake ya kusema yeye tofauti yake na kocha wetu ni rangi, imejizilisha, imejionyesha, imeonyesha chochoka iko wapi na rangi iko wapi, na maji siku zote hayapandi mlima, na yale yale yanazidi kutimia kwamba kichwa cha nyoka hakibebi mzigo.
Unamwambia nini kocha Mecky Mexime?
Ajipange, Simba ni timu kubwa sana kweli, ni kocha tunamuelewa. Kwa mimi jinsi naufuatilia mpira sioni tofauti yake yeye na ule dada mmoja sio anafundisha timu gani anaitwa Edina Lema. Naona yeye na Edina Lema, tena Edina Lema yuko zaidi kuliko yeye, lakini Edina Lema ana dharau kama hizi za kutaka kufananisha yeye na Benchikha Baba Oluchu. Yaani yeye na Edina Lema, mimi naona Edina Lema ndio kocha sahihi kuliko hata yeye aliyomponda mzungu wetu mwenye asema rangi rangi.
Dharau hizo.
Mimi ndio maana naambia gatu mshamba elewi. Ushakuwa mshamba wewe, mshamba tu uelewi. Wewe Benchikha kocha ukiangalia katika viwango vile vya kafu. Ukigugu sasa hivi baba katika makocha watatu tu Benchikha huwezi ukamkosa. Katika makocha wawili tu katika Afrika nzima huwezi ukamkosa Benchikha. Yeye mwenyewe tu aliwaambia viongozi, bwana, kama kwenye ligi hapa mimi nipambane na hii mashindano ya kimataifa, basi kama kuna uwezekano kwenye ligi hapa waende Simba Queen wakacheze ligi. Simba Queen wacheze ligi, alafu sisi tuende na klabu bingwa hii hapa hii. Lakini taratibu zinakataa.
Neno la mwisho basi kwa wanasimba wote na wanachama ambao hivi sasa wanakusikiliza kuhusiana na mchezo wa Jumanne.
Hapa sana sana tayari shughuli ni yetu, ngoma ni yetu tayari, nafikiri washaona kuna miso misondo kama kawaida yetu. Tujitahidi tukate tiketi kwa wingi, tuje Lupaso tuisupport timu yetu. Sisi kama sisi ni mashabiki, ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tuje tuipe nguvu timu yetu, inshallah tutafanikiwa. Tukimweka Mungu mbele hakuna kitakachotufelisha chini ya jua. Tuko fire, tuko moto, wasiwe na wasiwasi na yote, wakae waelewe. Kila siku tunakwenda na pira tunalolitaka leo. Tunakwenda huku tuna pira. Kama leo tumepiga pira Barbarossa. Tumepiga pira Barbarossa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wana Simba, tukae tuelewe tu huko.
Tunakokwenda nao tutapiga pila gani? Tunaweza tukaenda tukapiga hata pila Misso Misondo, tunaangalia pila Zuchu, pila yani tunaangalia tu tunakwenda kwa pila la aina gani. Kwa hiyo tunachoambiwa na Simba, tukate tiketi kwa wingi, tuache maneno maneno. Tukate tiketi kwa wingi, tujazane kwa wingi Lupaso, tuje tuamshe ile kisawasawa, dunia ituelewe, Afrika endelee kutuelewa kwamba Simba mashabiki sisi hatuna mchezo mchezo wewe.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja, kipala kinyolewi kakangu.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja pamoja.